Pitapita zetu katika mtaa wa Maweni hapa Voi, tunakutana na Mama Fatuma.
Nimesafiri Saiba.
Ni mama mwenye wasichana wawili. Tegemeo lake ni biashara ndogo ya kuuza viazi karai. Swala la kuhakikisha kuwa wanawe hawakosi shule kwa sababu ya visodo analifahamu barabara.
Saa zingine naweza kuwa sina hela za kupata hivyo vifaa ambavyo saizi kwa bei yenyewe ziko juu, waona.
Haya ni licha ya visodo kuorodheshwa miongoni mwa bidhaa muhimu ambazo hazijatozwa ushuru wa thamani kwa miaka 3, na licha ya kuwa serikali imekuwa ikitenga fedha za kugharamia mahitaji haya kwa watoto wa shule. Kwake ni kana kwamba mzigo huo amekuwa akiubeba peke yake.
Kama kuna huyu msichana wangu mwingine yuko skuli saizi, juzi nilimpeleka, bahati nzuri ama mbaya nikawa nimebeba kiasi kidogo. Juzi akinipigia simu, yuko mbali, yuko Kiambu na mimi niko Voi. Sasa nashindwa nitamtumania vipi. Akawa ameniambia amechukua kwa mwenzake. Sasa inabidi saizi akirudi, alikuwa half term juzi, akirudi nimpe aende amlipe mwenzake.
Takwimu za shirika la UNICEF zikionyesha kuwa msichana mmoja kati ya 10 hukosa masomo kila mwezi kutokana na swala hili. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Lenana, Murei, anatoa taswira kamili ya athari ya ukosefu wa visodo kwa wasichana.
Msichana akipoteza siku 5 kwa mwezi, kwa term nzima siku 15, kwa muhula msichana, kwa mwaka mzima msichana amepoteza 45 days, ambayo ni kama mwezi mzima wa kusoma na siku 15.
Shida hiyo wanaifahamu hata wanaojiweza, kwani hulazimika kuwasaidia wenzao mara kwa mara.
They're helping some girl out there, so I think it's a good thing. And they should continue with the same spirit because it's kind of nice to hear that our fellow girls are being helped. Yeah.
Wabunge wanatarajiwa kujadili mswada wa ushuru wa thamani wiki ijayo. Tayari mrengo wa CORD umeahidi kupinga kutozwa ushuru kwa bidhaa muhimu. Maandamano ya wanaharakati yakichochea wabunge wa Jubilee kushinikiza mabadiliko ili kuondoa unga na mkate kwenye orodha wa bidhaa zitakazotozwa ushuru, visodo vikisalia kwenye orodha hiyo.
As far as we speak of basic needs like bread, unga, sugar, sanitary pads is a basic need for girls.
The Kenya Women Parliamentarians were the ones who made those proposals to Treasury in the 9th Parliament to have it zero rated. So we know that it might need to be protected, but we want to see areas of abuse.
Hivi tayari hata bila ule ushuru huu unategemewa kuongezwa, bado inakuwa tatizo kubwa kwa wasichana wengi kupata hizi towels, kwanza kwenye mashinani.
Katika bajeti, shilingi milioni 299 zimetengewa utoaji visodo kwa zaidi ya wanafunzi 600,000.
Mmeweka labda fund mahali ya kusaidia hizi mambo ya towels, alafu kisha kwenye towels zenyewe bado tunasema tuweke ushuru. Hilo linakuwa ni swala ambalo haliingiani kimipango.
Wakosoaji wa ushuru kwenye visodo wanakisia kuwa japo mpango wa elimu ya bila malipo umehakikisha kuwa wasichana wengi wanakwenda na kusalia shuleni, swala kama hili litarejesha nyuma hatua zilizopigwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.